Kevo.
Haya, order sasa. Rudi nyuma kidogo.
Asante sana Mr. Speaker. Wale watu wanaongea hawajaishikwa na DCI. Ndio maana unaona wanapiga kelele hapa. Mimi ambaye nimeshashikwa na DCI mara 5, siwezi penda DCI wanishike tena. Nilisarenda. DCI si uoga. Ile gari inakuwa na sindano, kisu, nyundo, panga, kila kitu, bunduki. Kama hujaishikwa na DCI unaweza ongea mbaya. Lakini ile siku utasinajua na DCI tap. Wakati mmoja alishikwa, uliona kutoka matopeni venye ilikuwa uso ilikuwa inakaa sura mbaya. Macho moja iko right, ingine iko south, mdomo iko north, mdomo ingine iko South America. Amepigwa mpaka amejisahau. Mimi ndo nilitibiwa, askari akinipiga anakufa mbele yangu. Mimi ukinipiga hivi ngumi moja, usipolipa milioni 5 unakufa. Asante Mr. Speaker kwa kunipea hii nafasi. Mimi leo sitaki kuongelea mada Speaker. Ile time umenipea ni yangu. Mimi nataka kuongelesha Akothee kwa sababu hiyo ni time yangu. Nikimaliza mimi naenda. Time yangu ikiisha uniambie niende. Nataka niongeleshe huyu mwanamke anaitwa Akothee. Tafadhali Akothee, kama uheshimu watoto wako, heshimu watoto wetu. Kwa sababu watoto wetu wanakaa social media. Mr. Speaker, ni jambo la aibu. Niliingia kwa nyumba, mtoto wangu wa grade 6 ame screen Akothee, ananiuliza huyu amevaa nini? Anaona suruali nyeusi na madoadoa. Nataka niambie Akothee, Mr. Speaker, Akothee ako na vijana wakubwa wameoa na ako na wasichana wameoleka. Wewe nyamaza. Kino.
Anavaanga mbaya.
Mr. Speaker, wewe sasa tuseme ni wewe.
Amevanga manguo zingine.
Tuseme ni wewe Mr. Speaker, umekaa na msichana wa Akothee kwa nyumba, umeshakula sapa.
Sasa ni nani mama?
Unaona mama mkwe Kwa TV anatokea amevaa kitu ingine, suruali.
Kwa TV.
Utaangalia.
Hiyo ndio mzuri ama?
Utaangalia.
Hiyo ndio poa.
Sasa ni aibu.
Unajiuza, anajiuza.
Mr. Speaker, mimi nataka niambie Akothee. Kwa kimila yote ya Waluhya, mimi natoa mfano ya nyumbani ya Western. Kimila yote ya Waluhya, ukishapeana mahari, mwanaume wa kwanza wenye mibibi yangu nimepeana mahari, hakuna mwanaume ako na ruhusa ya kupeana mahari kwa hiyo boma. Hiyo ni ukweli. Akothee amepeana mahari na wanaume 10.
Nunua Waluhya.
Na kama hajaridhika na hao wanaume, mimi naomba Akothee challenge akuje niende ninunue mzinga, nikunywe pombe ishe, niingize kwa hiyo matako yake, kwa sababu hajaridhika na wanaume. Hiyo vitu anatuonyesha, ukitamani mwanaume unamfanya mbele kwa mbele. Mimi nasema chupa. Akothee hajaridhika na wale wanaume ametembea na wao wote. Priscilla ndiye amekula harusi, hajamaliza mwaka mmoja, anataka kuvunja ndoa ya Priscilla kwa nini?
Tulieni kwanza wewe, tulieni kwanza, kaa kando usiongee. Hapa hakuna uchaguzi.
Nafanya nikipiga Ruto nafanya kanga.
Mr. Speaker, nataka niambie huyu mwanamke, nataka niambie Akothee akuwe na heshima kwa watoto wetu. Mwisho, nataka niseme mambo ya serikali kidogo.
Amevaa Kiislamu leo.
Mr. Speaker, Omosh ni rafiki yangu.
Amejivaa Kiislamu.
Sema mambo ya gavana.
Ah, nani nyamaza.
Songa kwa media hapo jamaa
Oria, wewe ni mtu wa mchele, nitaambia Anne Kagure kuitia mchele umsupport. Nyamaza. Wewe ni mtu wa mchele. Wewe ni Mr. Speaker, nyamaza.
Songa kidogo.
Nyamaza.
Oria ushaongea.
Oria nyamaza, umeongea nikinyamaza. Nitaambia mama Anne Kagure kuitie mchele umsupport. Wewe ni mtu wa mchele.
Hello.
Na mchele kilo moja ni 30 bob.
Eh, I'm fine.
Uitue mchele ukule ulambe masahani usupport mama Kagure. Hata wewe unadanganya Babu Owino. Babu Owino ako upinzani. Wewe ulienda State House, ulienda nini?
Tumpigie simu mwambie, wacha kusema kwa kamera, mpigie.
Ulienda nini? State House ulienda nini?
Mpigie.
Babu Owino, Oria ni kazini wako.
Yako. Mwambie.
Oria ndio panya. Anauma anapuliza.
Okanga, eh.
Oria ni panya.
Toa siri.
Anauma anapuliza.
Toa siri.
Mimi nataka niseme Omosh ni rafiki yangu, tunafanya na yeye biashara. Na huyu ameamua two term.
Anauza masuti.
Na mimi ni mtu wa one term.
Unaweza kuwa na suti kwa
Lakini juzi tumeenda kwa mdosi Isili tukapiga suti.
yenyewe.
Suti ile tulikuwa tunafanya advertisement.
Eh, unaona? Eh.
But mimi nataka niseme hivi. Mr. Speaker, for a bigger respect. Kwa sababu Omosh amekuja, yeye alisema Mende ikisimama na Ruto atawacha Ruto apigie Mende.
Hiyo ni ya kitambo hata.
Lakini amebadilisha akili yake, anasema Ruto two term. Na mimi bado niko kwa one term. Oh, siwezi. Omosh ni rafiki yangu. Tunafanya mambo mingi na yeye, ananisaidia na mimi namsaidia. Ni demokrasi kuamua mahali yako.
Hawezi kukataza.
Na ametangaza two term. Wakina Oria hapa wakiingia kwa kamera wanasema one term. Pesa ikisikika ya two term wanaenda. Hiyo ni malaya ama si malaya?
Malaya.
Hiyo ni malaya ama si malaya?
Malaya.
Hiyo ni malaya ama si malaya?
Malaya.
Hiyo ni malaya si malaya?
Malaya.
Hiyo ni malaya ama si malaya? Wewe nyamaza.
Malaya.
Pesa.
Toka nje.
Alikula pesa kwa nini?
Toka nje. Nani? Oria.
Kwa nini?
Tunaona huyu.
Alikula pesa Sudi ama kukula?
Tunaona.
Kwa nini anatuita kwa kamera?
Tunaona.
Kwa nini?
Oria wewe ni malaya.
Kindiki hakumsaidia. Kindiki alimsaidia ama hakumsaidia?
Oria wewe ni malaya.
Sudi alimsaidia kumsaidia?
Ah, pelekeni nje feelings, hatutaki feelings kwa siasa bwana.
Wewe wacha kunishika.
Unashika
Wewe.
Wewe, tukuwe na decorum.
Wewe.
Ama bunge ishe.
Mwache hiyo.
Tutafunga bunge.
Nitafunga hii bunge.
Tuwe na decorum ama bunge ishe.
Yes.
Hii vile mnacheza nitafunga hii bunge.
We cannot behave like women.
Nuru ongea tufunge hii bunge.
Mr. Speaker,
Order, order.
mimi naongea hivi kwa roho safi. Watu wako na democracy kwenda kwa State House.
Hebu step moja nyuma. Kila mtu.
Lakini ukishatangaza msimamo, kaa kwa msimamo.
Step moja nyuma kila mtu. Behave ni kama
Mwisho, Speaker, nataka nikuambie wewe ni mtu wa one term. Two term. Wewe ni mtu wa two term, mimi ni mtu wa one term. Lakini tunaheshimiana. But wewe sikukuona kwa State House. Lakini wale watu wa one term tuliona wakikula mchele, wakikunywa soda na mchele kilo moja ni 30 bob.
Simwachane hiyo story. Mtakimbia hiyo story.
Mwisho nataka niambie Ruto, nataka niambie Rais Ruto, tunakupongeza kwa kupea vijana wetu challenge wakipiga ile timu tuko nayo Sunday inaitwa aje?
Zambia, Zambia.
Zambia. Wakipiga Zambia unawapea 2.5.
0.5.
Vijana mjitume na tufike fainali. Mimi nafurahia venye vijana wanacheza kabumbu, na mimi nataka Kenya ikuwe Kenya inabeba CHAN, ikuwe Kenya inabeba CHAN. Huyu mtu anasema nirudishe pesa Sudi, mimi nilipewa 700,000, yeye akapewa 1000 State House, na mimi sikupewa.
Chongoa. Chongoa hapa. Sasa wewe ndio uko mbele.
Wewe ndio uko mbele.
Mimi niko mbele, nilinunua kisiagi, yeye amenunua kinyasa ya white, yeye amenunua kinyasa ya white,
Wewe uko mbele. Eh. Wewe ndio uko na akili sasa. Wewe ndio uko mbele, mbele, mbele.
Wewe ndio uko mbele, malizia hapo, wewe uko mbele.
niko mbele.